Ya dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa mwaka uliopita mwezi wa 12, ikiwa ni tarehe ya 16 na ambalo litafungwa mwezi huu tarehe ya 16, kwa maana mwaka mwingine tena. Simba walifanikiwa kumtangaza mchezaji Taddeo Lwanga akiwa ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ni katika eneo la kiungo, ambaye walidai kwamba ndiye mbadala wa Gerson Fraga Vieira Brazil, ambaye alipata majeraha ya muda mrefu na hivyo yuko nchini kwao Brazil akiendelea na matibabu ya hapa na pale. Hilo halikuwa tatizo hata kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba, ila tabu ikaja sehemu moja tu kwamba mpaka hivi sasa Taddeo hajaonekana kwenye mchezo wowote, uwe mchezo wa ligi ama wa klabu bingwa barani Afrika ama michuano ya kimataifa. Hilo limekuwa ni jambo ambalo limeuliza maswali mengi sana kwa baadhi ya wadau wa soka, wengi wao wakijaribu kuhoji ikoje, nini kinachoendelea, na baina pia ya pande hizo zote mbili, kwa maana ya Taddeo kuna tabu gani, nini ambacho kimekwamisha swala hili kuendelea mbele zaidi na wanafika mbali zaidi kuhusiana na vibali vyake ambavyo awali vilidaiwa kwamba bado havijakamilika na havijaletwa kwa maana kutoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika ili kuthibitisha uwepo wake kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tangu kusajiliwa kwake, wengi wa watu walitamani kuweza kumshuhudia kwenye mchezo wa awali wa Simba dhidi ya FC Platinum, lakini mchezo unaofuata pia kwa maana ya mchezo wa ligi, lakini pia wengi wao wakanamsubiri hata kwenye michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup almaarufu kama FA hapa nyumbani nchini Tanzania, wakati Simba ilipoichabanga Maji Maji kuelekea Songea bao 5-0, lakini pia wakitamani kushuhudia kwenye mchezo unaofuata wa siku ya Jumatano wa marejiano dhidi ya FC Platinum ambao unapigwa hapa nyumbani nchini Tanzania kunako uwanja wa Mkapa Stadium. Simba wanaita Wainda Wad wenyewe wakiwaambia hivyo, na kwa kiasi kikubwa ni moja ya pambano linalosubiriwa kwa hamu kubwa mashabiki, wanachama, lakini pia wadau wa soka nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla kuona Simba inakwenda kufanya kitu gani. Je, watafanikiwa kuvuka katika hatua nyingine kuelekea kwenye hatua ya makundi? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona siku yenyewe, siku ya Jumatano ya tarehe 6. Na je, Taddeo Lwanga atacheza? Hakuna taarifa rasmi ya moja kwa moja ambayo ilitolewa kuhusiana naye, na hapo awali mwishoni kabisa wakati anazungumza CEO ni kuhusiana na utaratibu ambao ulikuwa ni wa mwishoni mwishoni kabisa kuhusiana na kuvipata vibali vyake, na mwisho siku ilikuweza kuruhusiwa kucheza. Lakini kocha Sven Vandenbroeck alithibitisha kwamba tayari kila kitu kimekamilika, ndio maana waliweza kusafiri naye kuelekea hadi Harare kwenye mchezo dhidi ya FC Platinum, na hivyo huenda akatumika kwenye mchezo unaofuata wa siku ya Jumatano. Anaeleza Lwanga kila kitu kimekamilika sasa hivi, na kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema tayari ameshajulishwa na viongozi, kila kitu juu ya Taddeo Lwanga kimekamilika. Kiungo huyo mkabaji na ambaye kwa kiasi kikubwa ana uhitaji mkubwa kwenye kikosi hicho, hasa kipindi hichi ambacho mchezaji kama Jonas Gerard Mkude hayupo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na utovu wa nidhamu ambao inawezekana wiki hii tukapewa ama wiki hii inayoanza tukapewa taarifa kwamba kinachochukua nafasi ama ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi mara baada ya kamati kuweza kuidhinisha taarifa yao na uchunguzi ambao ulifanyika na kuweza kutolewa maamuzi na kutangazwa rasmi. Na ndiyo maana walisafiri naye kwenye mechi dhidi ya FC Platinum na kwamba walishindwa kumtumia kwa vile alipatwa tu na mafua na kumpumzisha, na hata katika mechi yao ya ligi dhidi ya Ihefu hakutumika, ila amesema kuwa kama hali yake itakuwa vyema na saa atafanya mazoezi vizuri, alipanga kuanza kumtumia kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya FC Platinum ambao unapigwa siku ya Jumatano ya wiki hiyo inayoanza, kwa maana siku ya tarehe 6 kunako uwanja wa Mkapa Stadium, wakati Simba akirejeana na FC Platinum mara baada ya mchezo wa awali ambao ulipigwa ugenini pale Harare, Simba akifungwa bao 1-0, ambalo hapa nyumbani anatakiwa kushinda mabao 2-0 ili kuhakikisha kwamba nafasi ya kusonga mbele iko wazi kwa upande wao. Lakini kubwa zaidi jingine na mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ikiibuka kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kusajiliwa lakini kushindwa kutumika katika michezo tofauti tofauti ambayo wekundu hawa Msimbazi Simba wameshiriki, ikiwemo kombe la FA, na ikielezwa kwamba alipatwa na mafua walipofika Harare, na hivyo kwenye mchezo wa marejeano ambao unapigwa hapa nyumbani Tanzania. Huenda ukawa ni mchezo wake wa kwanza kuanza kutumika, na kila mmoja wetu ana hamu kubwa ya kuweza kushuhudia na kumuona Tadeo akirejea ama akianza dimbani, kwa maana ya kuweza kumuona. Wengi wa watu wanatamani kuona kiwango chake, na wengi wao wamekuwa kimya sana kushuhudia paka pale ambako atapewa nafasi na hali itakavyokwenda. Na kibali hicho kilikuwa kinadaiwa kwamba sababu ambazo zilitatiza uhalali wake wa kutumikia klabu yake hiyo mpya, kuna uwezekano mkubwa wa wanasimba kuweza kumshuhudia kiungo huyo kwenye michuano pia ya Mapinduzi ambayo inatarajiwa kufanyika huko visiwani Zanzibar, ikiwa ni pamoja na uwezekano mkubwa kama kutakuwa na kibali chake kitakuwa tayari kama ambavyo hapo awali ilikuwa imeweza kuzungumzwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa kwa moja kwa moja kuja kutibu tatizo na shida ya eneo la kiungo la wekundu wa Msimbazi Simba, ambalo lilionekana kuwa na tabu hali eneo la ukabaji mara baada tu ya Brazil Gerson Fraga Vieira kuweza kupata majeraha ya muda mrefu ambayo yanamweka nje kwa muda mrefu zaidi, na hivyo kutengeneza uwiano ama uwezekano mkubwa wa yeye kukua nje, kwa maana ya mpaka aweze kurejea itachukua muda mrefu, na hivyo ikasababisha pia kuweze kuwepo na hiyo linkage, kwa maana kupewa nafasi ya kwenda kupata matibabu ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu ama litakuwa ni suluhisho la muda mrefu, na hivyo kuona nini ambacho kinaweza kufanyika kwa upande wake ili yeye pia aweze kurejea salama, lakini pia kuweza kupona kwa utimamu zaidi. Na mara baada ya hapo Simba ndo walisimamia kila kitu kama ambavyo awali taarifa zao zilishakwisha kueleza, na hivyo akaona apate mbadala hasa kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia ligi kuu hapa Tanzania, na kila kitu kuweza kwenda sambamba masawia kabisa. Hilo ndio ambalo nimeona ni vyema kukujuza kuhusiana na mchezaji Tadeo Lwanga kutoka nchini Uganda, ambaye Simba alimsajili kuja kuziba ama kutatua tatizo ama kuwa suluhisho kwenye eneo la kiungo, na mwisho wa siku ni kwamba bado hajaanza kutumika, na watu wengi pia wakihoji, kwa maana mashabiki na wadau wa soka wakihoji kuhusiana na nini ambacho kingeweza kuchukua nafasi kwa upande wake, na mwisho wa siku pia kuwa suluhisho katika eneo hilo ama kuwa ndiye atakayekuwa suluhisho kwenye eneo hilo kwa sababu ya nafasi na kila anachokicheza. Yote kwa yote, nadhani tusubiri kuweza kuona atakapoanza kutumika, na wengi wao kwa maana wadau wa soka lakini pia kwa maana ya wachambuzi mbalimbali, wengi wao wanasubiri kuweza kuona ni lini atakapoanza kutumika na atakuja na approach kiasi gani, kiwango kiasi gani cha kumshawishi mwalimu Sven Vandenbroeck kumpa nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi hicho ambacho kwa hivi sasa kinaonekana kuimarika kweli kweli, kwa maana ya mashindano tofauti tofauti, lakini pia kuimarika kwenye kiwango, kitegemewa kuweza kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika kwenye mchezo wa marejeano kunako uwanja wa Mkapa Stadium. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo itakuwa sehemu nzuri na salama ya kupeana taarifa hizi mbalimbali za kimichezo.